Changamoto moja ambayo inawakumba mabinti wengi katika zama hizi na hatuizungumzi kwa upana, lakini ni hatari sana, ni shauku, ni tamaa, ni kiu ya kwenda viral. Sawa? Na kiu hii na shauku hii mara nyingi imewashika katika namna ambayo wanashindwa kujizuia. So wanapokuja sasa katika digital platform, vitu ambavyo vinaweza vikawafanya wao waende viral, more like, more comment, more repost, ni mibinuko, ni dark talk, ni kujifunua. Kwa hiyo wanavotest hivyo wanaona mtandao unalipuka, lakini wakifocus na mambo mengine hizo attention hawapati. Sasa unaweza kukuta mtu kabisa ana elimu labda ya uhasibu, ualimu, sayansi, sijui masuala ya maendeleo ya jamii, lakini unamkuta anabinuka, anajifunua, ana talk shit. Kwa sababu gani? Ana ile kiu, ana ile tamaa ya kwenda viral, na anajua nikifanya hivyo na kwenda viral. Na sisi sasa kama washikadau huwa hatuzungumzi nao kuhusiana na masuala ya digital, huwa hatuzungumzi nao kuhusiana na kuendo hizo pressure. Wakiwa advance hatuzungumzi nao, wakiwa kidato cha nne hatuzungumzi nao. Sisi tuna focus test, mitihani, mitihani, mitihani. Haya mambo mengine ambayo ni ya muhimu hatuwaambii. Sasa anafika chuo hajaambiwa hivyo vitu, ni milipuko, ni milipuko, ni milipuko. Wakati akiwa huku chini hatuzungumzi nao, tunakimbizana na mitihani, tunakimbizana na matokeo, lakini vitu vingine ambavyo ni vya msingi hatuvizungumzii. Ndio maana leo hii sasa tunaanza kuona mabomu mbalimbali yakilipuka, na wao wanatizama, si wanaona wanaobinuka wanapata deals, wanaobinuka wako karibu na celebrity na influencer, kwa sababu tu mtu anajibinua, kwa sababu tu mtu anaonyesha kitu fulani, lakini hatuambii. Baada ya muda kidogo wakishikwa au wakibanwa, wanakuja kuomba radhi. Je, tuliwazingatia wakati wakiwa wadogo huku wanakuwa? Kwa hiyo mzazi na mlezi, game has changed. Lazima ujue kabisa digital nayo pia ni sehemu hatari, kama ambavyo kipindi kile watu walikuwa wanaogopa mabinti wasipate mimba. Basi tuongeze nguvu pia kwenye zungumza nao masuala ya digital, la sivyo tutaanza kuwakana, huyu sio mwanangu, na ni hatua mbaya sana. Tuanze sasa.